Refu mno. Bwana Yesu asifiwe. Somo la nyakati ni somo ambalo ni refu. Ufunuo 5 mstari wa 8. Ufunuo 5 mstari wa 8. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za Mwana Kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Sasa mwingine anaweza kujiuliza, Mungu anahitaji maombi yetu? Mungu anahitaji maombi yetu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji maombi yetu sana. Anasema akaona manukato ya maombi ya watakatifu yamejaa kwenye chupa. Manake ili tukio litatimizwa kwa njia ya maombi. Ili tukio litatimizwa kwa njia ya maombi. Nyakati tulizo nazo ni nyakati ambazo ni mbaya sana, na tuko katika nyakati za mwisho. Ni kwamba mpinga Kristo ana mkakati wa kuanzisha dini moja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya saa 4 tutaangalia miaka 7 ambayo mpinga Kristo atasaini mkataba wa miaka 7. Huo ni ufunuo wa Danieli. Miaka 7. Katika hiyo miaka 7, miaka 3.5 itakuwa ni miaka ya dhiki kuu, lakini miaka 3.5 itakuwa ni miaka ya amani na usalama. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mkataba ambao mpinga Kristo atasaini. Ni ufunuo wa Danieli. Tutaangalia maandiko kadhaa, lakini natamani niongee kitu kimoja kwamba Mungu anahitaji sana maombi ya watakatifu. Anasema ikaonekana manukato ya maombi ya watakatifu yamejaa kwenye hiyo chupa. Yamejaa kwenye hiyo chupa. Maanake Mungu anategemea sana maombi ya watakatifu kwa ajili ya kukamilisha matukio ya nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anategemea sana maombi ya watakatifu kwa ajili ya kukamilisha matukio ya nyakati za mwisho. Usipofahamu jukumu lako katika kuibeba Israeli, usipofahamu jukumu lako katika kuibeba kanisa kwa njia ya maombi ama kuibeba taifa kwa njia ya maombi, utajikuta mazingira yako hayajakuwa sawa, mazingira yako hayajakaa sawa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekufanya mlinzi. Bwana Yesu asifiwe. Jukumu lako ni kuomba na kumuomba Mungu mchana na usiku na kumkumbusha Mungu juu ya kuyatimiza matukio. Maanake Mungu anakutegemea kwa nafasi kubwa. Usije ukajidharau ukajiona wewe ni mtu wa kawaida. Usije ukajidharau kwamba wewe ni mtu wa kawaida. Haijalishi unapita katika mazingira gani, maanake Mungu anachokitaka ni mahusiano yako na Mungu yamekaa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano yako na Mungu yamekaa namna gani? Na unamtafuta Mungu kwa nafasi gani? Unamtafuta Mungu kwa kiwango gani? Je, unasonga au unarudi nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba Biblia inazungumza juu ya imani. Imani yako inasonga ama inarudi nyuma? Kiwango chako cha maombi kinaongezeka au kiko pale pale? Je, unautumia muda wako kwa maombi kwa namna gani? Unautumia muda gani?